Na mtazamaji, na kwenye safu ya biashara ni kwa takwimu za hivi punde kutoka Tume ya Mawasiliano humu nchini zinadokeza kwamba Wakenya waliwasiliana zaidi kwa njia ya simu na jamaa zao walio ugenini wakati wa robo ya kwanza ya mwaka 2020 2021 na kuongeza kiwango cha mawasiliano kwa asilimia 3.4 hadi dakika milioni 121.4. Wakati wa kipindi hicho, utumizi wa mitandao ya kidijitali, utekelezaji kazi, masomo, utoaji huduma za afya, kununua bidhaa na kwa burudani ulisababisha kuongezeka kwa huduma za data na internet kwa asilimia 4.8.
Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa halmashauri ya mawasiliano humu nchini, sekta ya teknolojia ya mawasiliano imeendelea kunawiri kutokana na mahitaji ya huduma za kiteknolojia katika utekelezaji shughuli kutokana na janga la COVID-19. Wakati wa kipindi hicho, Wakenya walitumia zaidi huduma za data na internet ambazo ziliongezeka kwa asilimia 4.8 kufikia milioni 43.5, hususan mawasiliano ya rununu. Pia katika kipindi hicho mawasiliano ya rununu humu nchini yaliongezeka kwa asilimia 19.6 kufikia dakika bilioni 18.2 za simu zilizopigwa ikilinganishwa na dakika bilioni 15.2 za simu zilizopigwa katika robo ya kwanza ya mwaka 2019 kutokana na hatua ya kampuni za huduma za rununu ya kuwapunguzia wateja wao ada za kupiga simu kwa kila dakika. Wakenya walipiga ama kupokea simu nyingi kutoka kwa jamaa zao walio ugenini wakati wa janga la korona, na kuna kile ongezeko la asilimia 2.8 kwenye mawasiliano ya rununu hadi dakika milioni 135.8. Kadhalika, shughuli zilizotekelezwa kupitia rununu ziliongezeka kwa kiwango kikubwa kutokana na himizo la kutekeleza malipo kwa njia ya simu ili kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Sekta ya mawasiliano ya simu imehimili changamoto zilizotokana na janga la korona.